Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo sitakuwa tunaendelea kukuwekea hapa ndani ya Mafie TV. Subscribe. Bwana, tunakuletea tu tathmini ya kile ambacho Young Africans wamekuwa na kifanya kwenye madirisha ya usajili, dirisha kubwa ama dirisha ndogo, kwa misimu kadhaa hii ambayo wamekuwa katika ubora wao na uongozi chini ya Engineer Hersi Said, wamekuwa wakifanya mambo mazuri zaidi, na haya ni baadhi tu ya mambo ambayo tutakuwa tunakupitisha, jambo ambalo wamekuwa bora kuliko ya wapinzani wao ambao wamekuwa wakiyafanya, ambao ni Simba Sport Club. Kwa sasa Yanga kama vile wamejiweka katika eneo zuri pindi wanapokwenda kufanya usajili. Wachezaji wanasajili kimkakati na sio kimihemko. Yanga wamefanya mihemko wakati ule wakimrudisha Tuisila Kisinda ambaye alishindwa kuonyesha ubora ule. Simba walifanya mihemko walivyomrudisha Luis Miquissone ambaye bado hakuonyesha ubora ule ambao alikuwa nao mwanzo. Lakini Yanga wameondoka katika usajili huo wa kuridhisha mashabiki na wamekuja na usajili ambao umeleta tija na mafanikio ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa nini nasema Simba wanarudi kule ambapo walikuwa nyuma? Wakati wa nyuma walikuwa walimuhitaji Cesar Manzoki na Victoria Adebayo. Bahati nzuri Manzoki alikuja katika uchaguzi wa Simba kama tunakumbuka, na walimleta, walikuwa wanajua lengo lao. Waliomleta walikuwa wanajua lengo lao, pengine anaweza akawasaidia wakapata kura na wakapata hicho kiti. Pengine ilikuwa ni kuwazoofisha tu mashabiki pamoja na wanachama ili kuamini kwamba Manzoki ni mchezaji halali wa Simba. Lakini mpaka leo hatujawahi kuona Manzoki akiwa anacheza Simba. Sasa zipo taarifa za Simba kuwataka tena wachezaji kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans ambao ni Stephane Aziz Ki ambaye wanamuhitaji katika msimu unaokuja, msimu wa 2025-26. Lakini zipo taarifa ambazo zinaonyesha kwamba Simba wanamuhitaji Cesar Manzoki. Lakini kuna kitu ambacho nataka tujiulize. Hivi Simba scout wao ambaye walimsajili Medo anafanya kazi gani? Hivi hakuna wachezaji wengine zaidi ya hawa kina Manzoki na Adebayo na Stephane Aziz Ki ambao wamekuwa katika ubora wa hali ya juu haya katika ligi yetu, lakini hakuna wachezaji wengine ambao wako kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini kwa maoni yangu, pengine na hichi ambacho si tumekiandaa kama Mafie TV, naamini mchezaji yeyote anaweza kucheza klabu yoyote. Lakini ubora wa mchezaji ndio ambao unamvutia timu fulani kuwa naye. Lakini kwa mipango na madhubuti, mipango madhubuti ya mwalimu kwamba wanaamini ni mchezaji ambaye anaweza akawafikisha kwenye nchi ya ahadi ambayo wao wanakuwa wamejiwekea, malengo ambayo wamejiwekea katika msimu mzima. Na mchezaji anaweza akacheza sehemu popote pale ambapo anasajiliwa. Haijalishi kwamba kwa vile anacheza Young Africans basi hawezi akawa bora wakati anaenda Simba. Kama anacheza Azam basi akienda Simba ama akienda Yanga hawezi akawa bora. Mchezaji anakuwa bora kuanzia kwenye viwanja vya mazoezi, ndipo ambapo anapata sehemu ya kumuonyesha mwalimu kwamba ubora alionao unafaa kutumika au anafaa kutumika, watu wakawa wanamtazama kwenye michezo ya ushindani. Na mimi Simba sitashangaa kuwaona katika msimu unaokuja kufanya usajili wa wachezaji wakubwa kwa ajili ya kufikia malengo ambayo wanahitaji. Malengo ni mojawapo na kufika hatua ya pengine ya nusu final kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika ama finali kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu imekuwa ni ndoto na matamanio yao kufika huko ambapo wao walikuwa wanatamani. Achana na kombe la shirikisho ambao wamefika fainali kwa msimu huu, lakini unaweza ukasema ni fainali wenyewe ambayo hawakuitegemea, lakini ni fainali ambayo wakiangalia wanaweza wakachukua. Mategemeo makubwa haikuwa kufika fainali, lakini imeonyesha namna gani ambavyo wao wameweza kufika hatua ya fainali. Na mimi naamini kabisa kwamba kila timu ina uwezo wa kushinda mchezo, Lakini vile vile ina uwezo wa kufika katika eneo kubwa ambalo wanajiwekea kutokana na wachezaji ambao watakuwa nao. Kwa hiyo Simba tusishangae wachezaji ambao wanahusishwa nao ni wachezaji ambao ni quality na ni wachezaji ambao ukiwatazama ni bora na ni wachezaji ambao ukiwatazama watakuja kulipa, lakini sasa itategemea na muda gani ambao watakuja kulipa. Ndio kitu ambacho watu wengi pengine wanaweza wakawa wanasubiria na kuangalia na hawa wachezaji wanachukua muda gani kwa kudeliver kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia. Na mimi naamini mchezaji mzuri huwa hachukui muda mrefu kuonyesha kile ambacho yeye yupo nacho. Inachukua muda mchache kuonyesha kile ambacho yeye anakuwa hanacho kwenye mguu wake, lakini vile vile kile ambacho watu wamemwamini kwa ajili ya kupelekea timu. Pengine data ndizo ambazo data zipo kwa ajili ya kumuonyesha mtu kwamba huyu ni aina ya mchezaji gani. Lakini mimi sipendi sana kuamini kwenye data ambazo zimepita za msimu uliopita, lakini ni kiashiria ambacho cha kuonyesha mtu kwamba alikuwa namna gani katika msimu uliopita. Lakini unatakiwa muangalie, uanze kuhesabu data zake kuanzia msimu ambao ataanza kutumika katika mashindano ambayo wewe umemsajili. Ndipo ambapo utajipongeza na kuamini kwamba huyu mchezaji amekuwa bora kwa kiasi fulani na tulimsajili kwa lengo hili na amekuja kuanza kuonyesha kile ambacho sisi tulikuwa tunakitegemea kutoka kwake.